Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media, niko hapa kwa kuhabarisha. Sasa ni kwamba yule mrembo anaenda kwa jina la Sophia ambaye tunafahamu aliwahi kufanya kazi na Harmonize kwenye nyimbo ya Amelowa. Wengi wanapenda kumuita Sophia Amelowa. Sasa kilichotokea ni kwamba aliweza kufuatwa na wadaku wa umbea. Hapa pembeni ni Maimartha Jesse akiwa pamoja na Juma Lokole. Sasa kilichotokea ni kwamba hawa bwana waliweza kumuuliza swali kwamba inasemekana kwamba ulifanya vitu na Harmonize na kuna video inaonekana kuvuja ikimuonyesha Harmonize akiwa pamoja na mrembo huyo. Sasa hiyo connection baada ya kuvuja inaonekana mrembo huyo akifanya vitu faragha na Harmonize. Sasa wengi wanaamini sasa hivi ikitengenezwa video kuhusiana na wewe mnaweza kusingizia kwamba imetengenezwa imeeditiwa. Sasa kwenye mahojiano yaliyofanyiwa ni kwamba yeye mwenyewe ameonekana kukataa na kusema kwamba hajawahi kufanya kitu kama hicho na watu wanamtengenezea kwa sababu hajaenda polisi, kwa sababu hajajua ni nani ambaye aliweza kutengeneza hiyo video. Sasa huwezi kwenda kushtaki pasipo kumfahamu muhusika, au sio? Kwa sababu tunaona ni video ambayo kiukweli inaonyesha mambo faragha ambayo yeye mwenyewe anasema kwamba huwezi kumuonyesha hata mtu wa aina yoyote kwa sababu inamchafua na inamchafulia brand. Sasa watu wakajitokeza na kuzungumzia swala hili kwa sababu ukiangalia video unaona kama ni yeye au sio yeye, lakini sasa wengine wanamuona na kumnyoshea kidole yeye ndiye anahusika katika hii video. Sasa mmoja anasema wale wa kuedit naomba na mimi mniedit, niko faragha na Slay. Msema mnanikila kila saa ile video kwa wapi? Video yenyewe kwani? Amesema utembelee upepo bila kuliwa haiwezekani. Amesema mtoto anakataa viuno, anakataa viuno kama feni. Akisema kwenye hiyo video bwana moto unawaka. Hapa tungeweza kukuwekea lakini haiwezekani kutokana na sheria. Mmoja sema hakuna video chafu zaidi ya video za ajali. Hiyo video mbona fresh mwana. Mmoja sema naomba hiyo connection. Haya, mwingine sema tuione kwanza. Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.